Naomba nisikilize Asma mwanangu. Mimi ni babako kabisa mzazi. Naomba nielewe hilo. Sio kama nakufuata kwamba mimi mamuma sina akili, hapana. Asma, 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 naomba nielewe. Mimi ni babako Asma. Mimi ni babako mzazi Asma. Najua kwamba umeambiwa mengi sana na mamako, lakini tambua ya kwamba ukweli utabaki kuwa pale pale. Utasema katika ukweli ule ule kwamba mimi ni babako mzazi. Asma, nielewe mwanangu kuhusu hilo.
Baba mzazi? Ulikuwa papi baba mzazi siku zote hizo?
Sawa, najua nilikuwa mbali na wewe miaka mingi sana. Kuanzia mdogo mpaka sasa hivi umekuwa mkubwa. Hayo mimi naomba tu nielewe kwamba nimekuja kwa ajili yako mwanangu. Na najua mama yako amekujaza chumvi nyingi sana. Amekwambia maneno mengi ili usiweze kuelewana na mimi babako. Lakini ujue nimerudi kwa ajili yako mwanangu, sawa eh? Mimi ni babako. Nimerudi kwa ajili yako mwanangu, nataka usome, nataka urelax sasa hivi kwamba una baba. Na sasa hivi najua mama yako hataki kuonana na mimi hapa, lakini ujue kwamba mimi ni babako na nimekuja kwa ajili yako. Sasa hivi utaenjoy kama mwanangu, sawa eh? Naomba unielewe kuhusu hilo. Sawa mwanangu? Nimekuja miaka mingi sana nilikuwa niko mbali na wewe. Nilikuwa sipo hapa. Tofauti zangu mimi na mamako zitufanye mimi na wewe tukagombana mwanangu. Sawa? Naomba unielewe kuhusu hilo. Sawa mwanangu?
Hebu niache kwanza. Utadhani mtu unavyoongea. Tena unalomba.
Ah, mwanangu.
We, usinizoe kuniita mwanao tena.
Asma, kwa hiyo unanifokea mimi Asma? Ujeuri alikufundisha mamako, nitakuja siku moja nikubamize nikubomoe. Asma.
Kwa umepani? Unataka nini?
Asma, unanijibu mimi hivyo Asma? Nitakuzabua. Mama Asma ushaniharibia mtoto mimi mwana. Asma, mimi kunijibu mimi hivyo Asma?
We, taka unipige, nijaribu uone. Nitakuitia mwizi, tena mwizi wa watoto.
Mungu, Mungu Baba, naomba unipe moyo wa subira mimi mwanao. Naomba niondolee jaziba sije nikaua mtu hapa mbele yangu. Asma, mimi hakunijibu hivyo mimi babako. Elewa kwamba mimi ni babako, damu yako. Babako hataki kumjibu vitu kama hivyo Asma. Mbona unanifanyia hivyo mimi?
Mzee, kwanza mimi sio mwanao.
Ha! Asma, mimi sio kunijibu hivyo. Mimi ni babako, nitakutukutukututu mpaka na vitu ambavyo vya ajabu ajabu ambavyo vieleweki. Huu moyo wa subira sio utakuwa subira nguruko. Ah, Asma mimi sio kunijibu hivi. Kwa nini mamake mimi ananifanyia hivi? Sio kumwambia mwanangu vitu kama hivi, wanamjaza mwanangu matumbo. Asma, kwani anakuwa hivi mwanangu, anakuwa katika malezi mabaya. Mimi siku nitakuja kufa bure hapa na pressure. Mtoto ananijibu vitu vya ovyo ovyo kabisa. Asma, kwani ananifanyia hivi mimi? Mama Asma jamani, Mama Asma unaniharibia mtoto. Ha! Hey, moyo. Mungu wangu we. Hivi tatibu kweli hapa. Niko njiani lakini sijatibu, na namshukuru Mungu hamna mtu alioniona. Ngoja niende huko.
We mama,
Kumekucha. Haya nini tena?
naomba umwambie yule mzee mfupi mfupi vile asinifuatilie. Ushaniambia sina baba mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mzee kakufuata tena? Hivi yule ananitafuta nini yule?
Na nishasema hivi, chakula kiko
Nenda jikoni.
haya.
Hivi mbwa ana matatizo gani? Yaani mimi siku zote nihangaike, nilee mwenyewe kwa shida na raha, alafu leo ndo anakuja eti mwanangu. Hivi mtu ananitafuta nini mimi huyu? Nifuate huko huko atanikoma kazi yangu leo. Wewe mbwa bora nimekukuta, njoo hapa. Haya, kilichokufanya umfuate mwanangu uanze kumwambia mambo yako ajabu ajabu kitu gani? Hivi unajielewa wewe?
Kwa hiyo na wewe urefu wako unaona kwamba ni koromeni kwa sababu unaona kwamba ni mfupi na kuangalia hivi.
Usiniletee habari za urefu.
Alafu mbwa nani? Mbwa nani? Mbwa mimi hapa. Zamani zile kipindi kile mimi sikuwa mbwa.
Yaani sio zamani hadi sasa hivi wewe bado ni mbwa tu. Habari ya kunisumbulia mwanangu kumjaza maneno ya kipumbavu sitaki.
Naomba unisikize vizuri mwanamke. Na unielewe kabisa kwamba mimi ni mwanaume. Nitabaki kuwa mwanaume katika familia, japokuwa tumetengana, tuna tofauti mimi na wewe. Una mambo mengi unaongea mwanamke kama Aristotle. Nisikilize sasa nikwambie, Asma ni mwanangu. Damu yangu. Nimemzaa mwenyewe Asma. Eti nimemzaa mwenyewe. Asma tumezaa wote Asma. Mimi nguvu zangu zimetumika pale.
Mkelele zimetumika nini? Muda wote alikuwepo wapi? Nimemzaa mwanangu. Umemzaa wewe, unajua uchungu wake? Tena usiniongelee upumbavu wewe.
Kwa hiyo unaongea nyodo sasa kwamba kwamba namna gani ile vipi unaniweza?
Baba, wakati nalea ule mtoto ulikuwepo wapi?
Kwani hujui mwenyewe ulichokifanya kipindi kile?
Ulikuwepo wapi?
Ningevumilia maovu yako mimi mpaka unayafanya, ningevumilia maovu yako mpaka leo. Eh?
Habari ya maovu yangu na mtoto wangu inaingiliana vipi?
Na tabia za kumjaza mwanangu mambo ya kihovyo hovyo kwamba mimi namnyanyasa mwanangu, namnyanyapaa mwanangu, simpendi. Mwanangu anakuja kunitukana mbele za watu hadharani, ati hadharani, mabarabarani kule mwanangu anatoka shule ananitukana mimi mwanangu. Sasa naomba nisikize Mama Asma. Kuanzia leo na kesho unikome na uniheshimu. Mimi ni mwanaume na nitabaki kwa babake Asma tu.
Wewe mbwa mkelele wewe. Unajua unanifokea fokea sana wewe. Umeanza kubweka sasa eh? Usinipangie, mimi sipangiwi.
Unataka nianze kulia hapa ili watu wajue kama ninalia kwamba nina mtoto?
Nisikilize, usiniletee mambo yako ya kipumbavu mimi. Mimi sipangiwi.
Mama Asma, mimi mpumbavu?
Ulipoondoka miaka yote ulikuwepo wapi kwanza nikikuuliza wewe?
Kwanza si niliwaza nini mpaka nichague mwanamke kama hili? Nitakuja nilizibua mimi.
Una akili wewe.
Unajua nitakukanyaga wewe mwanamke. Naomba uniheshimu. Nitakukanyaga wewe mwanamke.
Nisikilize, nisikilize. Kuanzia leo sitaki kumfatafata mwanangu.
Basi naomba unisikize mke wangu. Najua umepanic sana, najua nimekuuzi kwa hayo yote, lakini najua Mama Asma, wewe ni mwanamke wangu. She is my woman. She is my beautiful. Kwanza na muda mrefu sijafanya tendo la ndoa na wewe, unajua mwanangu. Sasa nisikize baby, naomba unisikize mke wangu. Kwanza hayo yote tuache nyuma yaishe. Naomba unielewe kwamba mimi nakupenda bado na nakuhitaji bado, nataka kuwa na wewe bado, nataka kuishi na wewe bado, tumlee mwenetu bado, tuna mambo mengi bado ya kufanya, vitu vingi bado. Umeona? Kwa naomba unielewe kwamba bado nakuhitaji. Naomba please mwenzako, usinifanyie hivyo, usinipandishie.
Nade nakuhitaji, nimekumisi. Nini? Wewe mpaka mtoto afika umri ule nimekumisi, ninakuhitaji, ulikuwepo wapi? Kama ulikuwa unajua una uhitaji kutoka kwangu.
Sasa ndo nimerudi mke wangu tuyamalize. Nimerudi mke wangu tuyamalize. Naomba unisamehe Mama Asma. Yaishe mke wangu.
Nini?
Naomba unisamehe Mama Asma, yaishe mke wangu.
Simsamee mtu yoyote hapa.
Usinipandishie mimi kiburi. Nimeshakwambia nakupenda na kuheshimu na nakupenda vile vile. Unaniambia nini sasa? Unaniambia nini?
Hivi una kichaa wewe?
Nakutaka.
Una kichaa? Umekuwa mbwa siku hizi ukilishwa pilipili unabweka ovyo tu.
Kwamba nakubembeleza sasa.
Sasa mimi nataka kubembezwa na mtu kama wewe ulokimbia familia.
Ndio nakwambia nakupenda, nikufunge kama niende nayo nyumbani, kwamba nakupenda nikufunge kama niende nayo nyumbani.
Emkelele wewe, mfunge nani? Unanibwekea bwekea tu hapa. Marufuku kunifuatilia mtoto wangu. Na hayo mahusiano mimi siyataki.
Mama Asma, mimi bado nakupenda Mama Asma. Mimi Mama Asma usinifanyie hivyo Mama Asma, naomba nisikize mke wangu.
Hai.
Mimi najua hata mbingu inajua kwamba bado moyo wangu bado uko na wewe Mama Asma, naomba unielewe.
Wewe.
Naomba unielewe mwenzako. Mimi bado Mama Asma nakupenda, tafadhali.
Moyo wako uko na mimi, mimi moyo wangu uko peke yangu.
Yaani nimeenda kokote mimi nimezunguka sijapata mwanamke kama wewe. Yaani nimezunguka kokote mimi sijaona bado mwanamke kama wewe. Moyo wangu umekufa kwako.
Nyie.
Yaani bado nikiwaza baadhi ya vitu natamani tu kuishi na wewe Mama Asma. Naomba unielewe mwanangu.
Dunia umemaliza hiyo wewe.
Mama Asma, wewe unajua nimezunguka mbali sana.
Bado hujaenda nchi za nje.
Kilwa, Tanga.
Bado kapanda hadi ndege. Mbona utakuta? Sitaki. Usinifuate.
Ukaniona mimi Wambwinde.
Niachie mwanangu. Mwanzo leo mwisho leo, mpumbavu mmoja wewe.
Ukaniona Wambwinde mshenzi wewe mbwa. Nyoko akupende nani? Mwenyewe miguu imepalala, matako huna. Kwanza la pili mwanamke mimi kwanza niliwaza nini mimi mwenzenu? Mpaka kama nimeingia cha kike mwaka huu mjini kweli, mjini kweli. Hakupendi mtu mbwa wewe. Kafie mbele. Nimezalilika.